Hiyo duka unataka kuuza maji, hiyo ikuwe maji ya kama ya well wishers ambayo tukitoka maandamano tunakunywa bure. Hiyo siku kama unajua biashara yako unataka kufunga, funga biashara yako, kaa kwa nyu. Kama si gari yote ambayo itakuwa town hiyo siku ni gari ambayo inabeba wana maandamano. Ukijua gari yake ili kubeba wana maandamano ikae wapi? Hiyo ni incitement kweli? Si ni kwa advice wana biashara? Ukijua unauza mask, hiyo mask si ya kufunga kutupea bure ya kufunika tia. We kaa na mask yako wapi? Nyumbani. Unaona? Vile Julius Malema alisema msilaumu mtu. Kwa sababu hao watu wakitufungia tusiende State House. Watu kama 200,000 tunasema kila mtu kuni ya mali umesimama. Government hatafunga kesho wakianza kufanya usafi. Ha? Makofi ama si makofi? Tuko na strategy. Wakitufungia tu kupita hivi, tutarudi hapa sisi wote na tunawaambia kila mtu toa longi mali huko, kuni ya mali umesimamia. Kesho town watu wataingia, watu 100,000 wamekunia town. Iko mtu anaingia town. Si town itawekwa fence hivi kwanza ioswe. Ha? So tuko na strategy, tuko na strategy. Afadhali watu waje kuliko tukunie town juu hakuna watu wataingia hapa town. Tayari economy itakuwa imefanya nini? Hii town ukifunga siku moja, economy ijaharibika. So mimi nasema ya kwamba watu wetu watoke na watu wetu wakuje. Mimi nasema, wanasema oh, eti tukuje na peaceful. Mtu kila siku anatusi baba yako kee, hajatairi. Huyu mtu anaita baba yako mganga, huyu mtu anaita baba yako mtu wa standawili, huyu mtu anatusi mama yako. Unaona? Mimi nakuuliza, huyu mtu sasa siku wewe nyinyi ni vijana wake. Siku mnamuendea na upole ama mnaenda na fujo? Nataka tu mujibu. Mnaendea upole ama na fujo? Ha? Ni fujo ama ni upole? So sisi vile tutakuja government wasidili wataona hiyo siku tukikuja. Na hii hakuna kupostpone. Hii hakuna kupostpone.
Nimesikia hakuna basi kutoka Kisumu.
Watu hawata bwana, wewe hujui. Wewe hujui. Unaona? So niliona Sakaja akijaribu kubembelezana akiambia watu eti yo tukae chini tuongee. Boss, si tunasema Raila Odinga amedharuliwa ya kutosha. Raila amedharuliwa ya kutosha. Na wafuasi wake wamedharuliwa ya kutosha. Sijuzi tu watu wanasema ati yo ameenda tu kutoa press conference afanye nini? Apostpone. Hii apostpone. Hii by kutoka saa 9 tutakuwa tuko town. Hii wiki tuko tuna zoezi tu ya kulala chini kusimamia tear gas. Kulala chini kusimamia tear gas. Unaona? Mambo ingine.